1963 president alitoka Mlima Kenya, akakuja Moi akaongoza yake akaondoka, tukarudi Mlima Kenya. Baadaye tena tukarudi Mlima Kenya. Sasa nyinyi viongozi wa some of the people from Mount Kenya region, na ni vizuri tuwaambie, why are you complaining so much? Na nyinyi mmekuwa kwa term na presidents tatu, si hiyo shida zote mngetatua mkiwa na marais tatu, mumalize shida zenu? Because why is it that William ndiye amekuja ndio shida sasa mnaanza kukumbuka, mnaanza kusema namna hii? Juzi niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya hawa watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize, to ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku ati yo maneno namna hii. Son yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction. Na wewe son yako alipatikana kwa bar na vitu zingine za kufuta sijui nini, akashikwa. Fundisha mtoto wako maadili bwana, wacha ajipange polepole. It can't be that the only people complaining are from one region. It can't be. Mpaka ma CSS mumeongezewa. Leo vetting inafanywa ya CSS kutoka mlima. Na sisi tumenyamaza tu. Unafikiria tuko happy? Sisi tuko na CS kamoja tu. Oh, sorry, CS mmoja peke yake. Alafu CSS leo inatoka kutoka kwa Mlima Kenya wengine. Na tutawapitisha kwa sababu ni watu tunajua wanafanya kazi. Kabogo ni mtu wa kazi. Huyu Kinyanjui ni mtu wa kazi. Hao wote ni watu ya kazi. Tutawapitisha. But why are you complaining 24/7? Mbona mko mna complain Uhuru akiwa rais? Is it that lazima rais atoke region fulani? Ah, hapana bwana. Hapana, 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 hapana.